Kazini, mahali unafanya kazi, waone kama wewe si wa dhamana. Ni vizuri kujua ya kwamba kuna mmoja anayekudhamini anaitwa Mungu. Bwana asifiwe. Vita zingine ni physical. Ushakutana na mtu anaanza kukupiga vita yenye hata uelewi inatoka wapi. Ati nilisikia ulisema nini na uhakika hujasema kitu. Hiyo ni vita ambayo inatoka nje. Vita zingine ni vita za health ya mwili. Unaanza kusikia mwili wako sio sawa. Unaanza kusikia mwili wako ni kama sijui ni nini, unaamka usiku, una sweat sana, wakati mwingine roho inapiga sana, wakati mwingine pressure iko juu, wakati mwingine unaambiwa sijui nini, arthritis, sijui nini. Vita zingine ni za health. Na ni vizuri ukianza kusikia vitu ambazo sio za kawaida katika mwili wako, ujue shetani ameinua vita na ni wakati wako wa kupigana na yeye. Sio lazima ukubaliane na vile unavyosikia. Amen. Unaweza kusema mimi nina enjoy perfect health kutoka kwa Mungu. Mimi nitaendelea kuwa healthy because sio vile unavyosikia, ni vile unavyoamini. Kama unaamini ya kwamba Mungu wako atakupatia perfect health, unatangaza na unasimama na hiyo. Bwana asifiwe. Vita zingine ni za kifamilia, pale nyumbani, mahali umeolewa, mahali umetoka, vita vinaibuka, unapigana na wewe, watu wanakupiga vita ambazo hata haujui zinatoka wapi. Kuna watu hawakutaki kwa ile boma. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuonyesha madharau, hawana haja na wewe. Vita zingine ni za kifedha. Unajaribu kufanya mahesabu, kufanya saving vile tulisema, lakini pesa inakataa kabisa. Inafika siku kama ya leo hauna kitu kwa mfuko na unashindwa ni kitu gani kinaendelea. Unasakanya job haupati, unajaribu kufanya biashara haileti. Yaani hizo bado ni vita ambazo ni za kifedha. Bwana asifiwe. Vita zinaweza kutoka kwa kanisa pia. Wapendwa na washirika wa kanisa wanaweza kuwa chombo cha kupigana na wewe. So you must be ready kujua ya kwamba sio watu wote wanakupenda na sio watu wote wanakutakia mema. Wengine unapoendelea una share testimony na wao, ati kuna hatua kadhaa ambao Mungu amekupigisha, wanashikwa na wivu, wanaanza kupigana na wewe, na vita zingine hautajua wanakupiga in the spiritual realm. Lakini kama wewe ni mtu wa kudiscern, utajua ya kwamba huyo mtu ana vita na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita zinaweza kutoka kwa area of your service, mahali ambapo unafanya kazi ya Bwana ama mahali ambapo umeajiriwa pale kazini, in your area of service, vita vinaweza kutoka. Unaweza kutuongoza vizuri hapa worship, utuingize kwa maombi, Roho akubebe, badala ya sisi kuona Roho alikubeba tuone uliharibu muda. So mtu anakuambia ya kwamba sasa, kwa nini umeenda hivyo sana, umeharibu time? Lakini ndani yako wewe unajua si makusudi ulibebwa. Hizo ni vita tu za kihuduma in the area of your service. Na hata kama utaambiwa hivyo na ndani ya Yesu alisema namna gani? Wasamehe hawajui. Kuna watu hawatajua, si kwamba ulikuwa unajifanya ati una praise unaruka, watu wanasema sasa uliona akiruka ruka namna gani hapo? Huyo mama anaruka rukaje hapo kama msichana mdogo? Ajui umeshikwa na nguvu za Mungu. Si kutaka huku kupanga ukitoka nyumbani. Vita zinaweza kutoka katika area of your service. Amen. Ama mahali ambapo unafanya kazi, ama wale wako shuleni pia. Hata huko shuleni vita vinaweza kutoka kwa marafiki, zinaweza kutoka kwa maadui, zinaweza kutoka kwa watu ambao hawakutakii mema. Kwa sababu gani? Walisikia wewe umepata marks za juu na hawakukutarajia hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuweze kujua jinsi ya kupigana vita. Kwa hiyo siku ya leo nataka kuzungumza habari ya jinsi ya kushinda vita kupitia the weapon of praise. Amen. Wakati ambapo Mungu alitaka wana wa Israeli, the book of Judges chapter 1, waweze kusonga mbele wakapigane na maadui zao. Mtumishi wa Mungu aliuliza ya kwamba nani Atakayeenda mbele zetu? Nani atakaye tutangulia? Nani atakaye tuongoza? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema namna gani? Judah shall go first. Unaona? Now after the death of Joshua, it came to pass that the children of Israel asked the Lord, saying, "Who shall be first to go up for us against the Canaanites, to fight against them?" And the Lord said, "Judah shall go up first. Indeed, I have delivered the land into his hand." Judah means praise. Maana ya jina Juda ni sifa. Kwa hivyo hapa Biblia inaonyesha ya kwamba wakati wana wa Israeli wanaenda kuingia Kanaani, waende wakapigane na maadui zao, wanamuuliza Mungu, ni nani atakaye tutangulia? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni nani atakaye tutangulia? Naendelea vizuri.
Amen.
Ni nani atakaye tutangulia? Na Mungu akasema Juda ataenda mbele. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako na hata kuturejeshea sima ili tusikie neno lako na utulivu bila kelele.
Amen.
Pokea shukurani katika jina la Yesu. Juda ataenda mbele. Ina maana gani? Sifa itatangulia. When praise goes ahead, victory is assured.
Amen.
Wakati sifa zinatangulia, ushindi ni hakika. Hebu ongea na mtu mwambie ya kwamba sifa zikitangulia, ushindi ni hakika. That's why Mungu anasema ya kwamba Juda atatangulia, Juda ataenda mbele. Angalia Second Chronicles. Hapa tunaona ya kwamba kuna wafalme watatu na majeshi aina tatu wamekuja kupigana vita na mfalme anaitwa Yehoshafati. Na tunajua ya kwamba Yehoshafati alikuwa ni mcha Mungu. Kati ya wafalme waliotawala Yerusalemu na Juda, tunaona ya kwamba wengi wao hawakufanya kadri na mapenzi ya Bwana. Lakini Yehoshafati alikuwa ni mcha Mungu na alitembea katika njia za Bwana, hakufuata njia za baba zake ama za wafalme waliotangulia. Na kwa hivyo vita vilivyoinuka, wakati vita iliinuka, Mungu alikuwa pamoja naye, na Mungu alikuwa tayari amejitoa ya kwamba ataweza kumpigania vita. If we walk with God, tukitembea na Bwana, sikiliza hii, tukitembea na Bwana wakati mambo ni mazuri, wakati hakuna vita, wakati hakuna shida, wakati kuna amani, kama tutatembea na Bwana tukimtumikia Mungu kwa uaminifu, wakati vita itainuka, atakuwa katikati yetu kutupigania. Amen. Lakini tukizoea kumuita Bwana wakati tuko na shida, wakati tuko na matatizo peke yake, lakini wakati mambo ni mazuri, hakuna haja na yeye, inaweza kuwa haimpendezi moyo wa Mungu, kwa sababu ataona kama tunamhitaji kwa sababu ya kile tunatoa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba it happened after this that the people of Moab with the people of Ammon and others with them, beside Ammonites, came to battle against Jehoshaphat. Then some came and told Jehoshaphat, saying, "A great multitude is coming against you from beyond the sea, from Syria, and they are in Hazazon Tamar, which is En-Gedi." And Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord and proclaimed a fast throughout all Judah. So Judah gathered to ask help from the Lord, and from the cities of Judah they came to seek the Lord. Mataifa hata ni zaidi ya watatu, kwa sababu Biblia inasema pamoja na wengine wanakuja Jehoshaphat. Kumbuka wakati huu wa Agano la Kale vita vilikuwa physical. Ni vita za kupigana na mishale, kupigana na silaha za kawaida. Lakini sisi vita zetu ni spiritual. Lakini tunaweza kuchukua kanuni ambazo tunazipata katika taarifa hii ya Yehoshafat kutoka katika maandiko na tukaweza kujifaidi katika vita zetu za rohoni, namna ya kupigana ili tuweze kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuonyesha ya kwamba Yehoshafati aliposikia habari, kwa sababu ni taarifa ilimpata akiambiwa kuna watu, kuna majeshi wako njiani wanakuja kupigana na wewe. Kama vile tu tunapokea ripoti. Ripoti mbaya kuhusiana na health yetu. Ripoti mbaya kuhusiana na our finances. Ripoti mbaya kuhusiana na watoto wetu. Mara mingi huwa tunapokea ripoti mbaya. Sasa hivi tunapoangalia runinga, taarifa ambazo tunapokea ni za kutisha, ni za kutia hofu kuhusiana na mambo ya siasa ya taifa letu, kuhusiana na mambo ya mafuriko tunayoona katika sehemu tofauti katika taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Uhasama katikati ya wanasiasa, maneno ya kurushiana, kukoseana heshima bila kujali hata watoto, bila kujali hata wamama, bila kujali hata position ile mtu wako nayo. Hizo ni wale wanajua kuchunga maneno ambayo ni moto. Haikuwahi kwamba wale walisimama wakasema hiyo tu. Huenda ikawa walisema mambo mengine mema, lakini wale hawataki kutuonyesha. Wanatuonyesha huyu alisema hivi, na ni vizuri tujue hivyo. Ninaweza kusema openly mchana bila kuficha, hawa watu sio maadui vile unafikiria. Hawa watu ni marafiki. Ni marafiki, walakini wana mitazamo tofauti kisiasa, na ni lazima kila mtu avute kwake. Maana kila mvuta ngoma huvuta mwamba ngoma huvuta kwake. Kwa hiyo lazima tuwe na hekima ya kuweza kujua those negative news zenye tunaona sio tu ndio mambo yaliyopo. There are many other things ambazo Mungu amefanya kati yetu katika taifa letu. Lakini wapendwa, hofu lazima iwe. Kuna hiyo kuhofia, kama vile huyu Yehoshafat alihofia. Walakini Yehoshafat alipohofu hakutoroka. Hakuondoka. Alipoambiwa maadui wanakuja, hakutoroka. Biblia inasema ya kwamba walipanga, alitayarisha moyo wake kumtafuta Mungu na akawatayarisha wana Yuda waweze kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Njia moja ya kukusaidia kushindana katika vita zako ni kuweza kuomba na kutafuta uso wa Bwana. Ukimuuliza Bwana, hili limenipata, napaswa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi yale, Biblia inaonyesha ya kwamba Yehoshafati anamkumbusha Bwana ahadi yake. Kumbuka ya kwamba ulisema sisi wenyewe tunapoenda vitani utatupigania. Katika maombi yale, Yehoshafati anamsifu Bwana kwa ajili ya ahadi ya ushindi ambayo Mungu amewaahidi ya kwamba atawapatia ushindi. Amen. Anamkumbusha Bwana, kumbuka neno lako ni kweli, hauwezi kutuachilia. Pamoja na kuogopa yale yanayokuja kwetu, can we flash back and remember that God has given us victory in the past? Amen. Mungu ashatupatia ushindi hata mbeleni. Kwa hivyo mwimbaji akaimba ya kwamba hii sio ya kwanza kunipigania na sio ya mwisho. Umenipigania vita mingi na hata hii utanishindania. Amen. Kwa wale wako katika vita siku ya leo, naomba ya kwamba Bwana aingilie kati na akupatie ushindi katika jina la Yesu. Hata kama unaogopa kwa sababu ya size ya maadui, Kwa sababu ya kutojiweza kwako, nataka nikwambie, you believe and trust in a strong and powerful God that knows not defeat. Maana kwake hakuna kushindwa. And this morning I came to encourage you ya kwamba hata hiyo vita utatoka, hata hiyo shida utatoka, hata hiyo challenges utatoka tu katika jina la Yesu. Kwa maana Mungu unayemwamini ana nguvu, ana uwezo. Haleluya. You may fear, but don't lose confidence in the Lord. Unaweza kuogopa, lakini ujasiri wako ndani ya Bwana usiwache. Amen. Indeed, badala ya kuhangaika, badala ya kupanic na kutoroka, Yehoshafat alimwendea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Because alijua ya kwamba God has an answer. Mungu anajibu, wacha tumtafute. Amen. Akamwambia Bwana, najua wewe ni mtenda wa mambo makubwa, uliwatendea baba zetu, babu zetu, hata sisi utatutendea. Amen. Alafu ukisoma mstari wa 12 kuna kitu alifanya hapa cha muhimu sana. Biblia inasema ya kwamba in verses 12, chapter 20 of Second Chronicles and verse 12, Biblia inasema, "O our God, will you not judge them? For we have no power against this great multitude that is coming against us, nor do we know what to do, but our eyes are upon you." Amen. Appreciating and recognizing our inability to fight without God. Amen. Yaani katika kila vita tambua na ukubali ya kwamba siwezi bila Bwana, siwezi bila Mungu. Amen. So hata kama utashare your problem with people, make sure you share with God first. Kwa sababu Mungu anaweza kukupatia direction as you pray ya kwamba enda kwa mtu fulani na huyo atakupatia ushindi ama atakupatia kile unatafuta. Bwana Yesu asifiwe. It is always good to recognize our inability to fight without God. I say like this, we are vulnerable without God. Bila Bwana sisi tutapigwa asubuhi. Bila Mungu wetu sisi tutashindwa asubuhi. But let me tell you, standing alone with God, standing without any multitude on your side, kama vile wale wako multitude. Juda wako a small group of people, lakini wale wamekuja multitude, watu wengi. Let me tell you, you are the majority.
Amen.
Amen. The side that your God is is the majority.
Amen.
Hiyo side Mungu wako, nyinyi ndiyo majority. For it is not by power, it is not by might, it is by the Spirit, says the Lord.
Amen.
Vita sio kwa sababu ya nguvu, sio kwa sababu. By the way, unajua kuna mambo mengine tunashindwa tutafanya nini. Hebu niambie, ukiambiwa na daktari ati hii shida inahitaji hii dawa, na hata saa ingine ni dawa ya bei, umekunywa dosi imeisha, mwezi umeisha, shida haijaisha, dawa imeisha, utafanya nini? Haleluya! Ukienda kwa daktari akupe ripoti ya kukwambia hapo tumefika ni mwisho, where do you turn to? You go to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Roho wa Bwana walipomtafuta Mungu, Roho wa Bwana alizungumza kupitia nabii anaitwa Jahaziel. Mungu akawaambia msiogope, kwa sababu aliona wanaogopa. Do you know that God understands our emotional feelings? Amen. Especially nyinyi wa mama, kuna kitu kinaweza kukutendekea, unashindwa kuongea, umejifungia bedroom, ni kulia unalia kwa sababu ya ile weight of the matter. Hallelujah. Kwa sababu ya ile uchungu. Let me tell you this morning, even without saying anything, God understands your emotional feeling. Amen. Mungu alijua hawa watu wanauoga, hawa watu wanatetemeka, hawa watu hawawezi bila mimi. Akawaambia namna gani? Msiogope wala msihangaike, kwa sababu vita sio vyenu, Vita ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. This battle is not yours. Hiyo vita yenye uko ndani asubuhi ya leo sio yako. Do you know that they are fighting you because you are on the side of God? Kama ungekuwa upande wao hawangekupiga. Amen. Na Yesu alisema ya kwamba kama wamenifanyia hivyo, you can guess watawafanyia nini nyinyi. Hallelujah. Can you say I'll never compromise?
Never compromise.
Na hiyo stand yako ndio inafanya upigwe. Hallelujah. Kwa sababu hauta compromise. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilisikia mtumishi wa Mungu mwingine akisema ya kwamba alipewa lift na mtu, is a lady and a beautiful one for that matter. So akapewa lift na mtu na kwa haraka akamwambia mimi ni mchungaji. Na huyo mtu akamwambia kai, usiwahi sema hiyo neno tena. Pastor, why do you waste yourself? Na vile uko mrembo, si unafaa kukula maisha. Akachukua simu akajifanya amesahau kitu, akamwambia hebu weka kando. Wapi? Hebu weka gari kando. Akashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako vita. Hiyo ni vita. Yaani mtu badala ya furahie wewe ni mtu wa Mungu, anasema unajifanyaga sana na hizi makelele zako za asubuhi ukiomba. Amen. Unajifanyaga wewe umeokoka, kwenda toka hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini ni vizuri ujue ya kwamba the battle does not belong to you.
Oh yes.
Hallelujah. Hiyo vita ni ya Mungu. Kwa sababu gani? Imagine wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Lazima baba apiganie watoto wake.
Amen.
Na akiwapigania lazima wapate ushindi. Yeye hawezi kushindwa. Hallelujah. The battle belongs to God.
Amen.
Amen. Mungu aliwapatia divine strategy ya vile ambavyo watapigana hiyo vita, na hii ilikuwa tofauti na ingine yote. Hakuna wakati vita ilipigana namna hii tena. Hii ilikuwa tofauti sana. Mungu aliwaambia ya kwamba wewe mkienda vitani msipigane. Kitu utafanya Jehoshaphat, tafuta kwaya. Amen. Tayarisha waimbaji ili waweze kuenda mbele, kama vile tu Juda iende mbele. Tafuta waimbaji watangulie katika vita, wamsifu Bwana katika uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Msibebe silaha yoyote, hakuna panga, hakuna bunduki, mtabeba vinanda, mbebe tarumbeta, mbebe makeyboard, muende mkamsifu Bwana katika vita. A strategy that confuses the enemy. Adui alipowaona wamekuja hapa na vitu vya kuimba, wanasema hawa wamechanganyikiwa, kwa sababu hawajui hii ni vita. Wanafikiria ni crusade wamekuja, wanafikiria wamekuja conference. Hii ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akamwambia Yehoshafati, simameni imara, msitikisike kwa sababu ya umati. Simameni imara na mtauona mkono wa Bwana ukiwapigania siku ya leo. So wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kumwabudu Bwana, wakaanza kulitukuza jina la Bwana. Yehoshafati akasimama, verses 21, akawaambia ya kwamba aminini Bwana na mtathibitika. Amen. Aminini wa manabii wake na mtafanya nini? Na mtafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kwaya ilianza kuimba, verse 22 Bible inasema wakati walianza kusifu na kumwabudu Bwana, Mungu akaachilia mashambulizi. Wale maadui mataifa zaidi ya tatu, majeshi zaidi ya tatu, wakaanza kupigana wenyewe. Praise creates confusion in the kingdom of the devil. Amen. Hebu ona, wakati unajaribu kumsifu Bwana na mwili hausikii vizuri, shetani anachanganyikiwa. Ali-expect uogope, ali-expect uanze kusema ya kwamba Mungu ameniacha. Anaona unamsifu huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. This is what I'm saying to you this morning. Remove your eyes from the enemy and focus on God. Ondoa macho yako kwa adui, weka macho yako kwa Mungu.
Wako. Haleluya. Ondoa masikio yako kwa maneno ya adui, weka masikio yako kwa maneno ya Mungu. Mungu anasema sitakuacha na sitakuachilia. Mungu anasema niko na wewe hadi mwisho wa dahari. Hata kama utapita katika maji mengi hautagharikishwa. Ukipita katika moto hautaangamishwa na moto. Weka masikio yako kwa neno la Bwana. Haleluya. Amen. Katika kuogopa kwako, tafuta Bwana aingilie kati. Amen. Baada ya kupokea taarifa mbaya, uliza Mungu aingilie kati, na yeye ni mwaminifu, ataingilia kati. Usisahau kumshukuru kwa yale ametenda. Daudi alijua hiyo siri. Alipokuwa anaenda kwa Goliathi mkubwa, alimkumbusha ya kwamba Mungu alinipa ushindi wakati ambapo dufa alitokea na mwana wa simba alitokea na nikawararua na hii mikono. Kwa hivyo Mungu huyo aliyonipa ushindi atanipa ushindi. Hata wewe haujakosa testimony. Amen. Hata wewe haujakosa jambo ambalo Mungu amekufanyia. Amen. Wengine wetu tu wamepitia upasuaji. Ukaenda katika theater ukapasuliwa, na ni wewe huyu unasifu Mungu hapa. Nani anakuambia hata hii hautatoka? Na kutangazia utatoka katika jina la Yesu. Hata hii vita utatoka, na hautoki hapo na majeraha, unatoka hapo ukimsifu Bwana na ukiwa na ushindi na testimony mpya katika jina la Yesu. Hata hiyo majaribu utashinda. Amen. Bwana atakupigania. And I'm serious. Ninazungumza hiyo with a lot of authority ya kwamba unaondoka hapo na new testimony katika jina la Yesu. Kama ni mtu anasumbua jamii yako, Bwana atadili na yeye.
Amen.
Kabisa atadili, anajua usijipiganie, anajua namna ya kudili na watu wanaosumbua watoto wake. Atadili na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau kumshukuru kwa sababu ya yale amekutendea mbeleni. Ushindi wa mbele ni ushuhuda wa leo. Amen. Ushindi ambao amekupatia is our testimony. Our past victories, our present testimonies za kuambia watu vile Mungu amefanya. Usikubali ya kwamba uoga ushike confidence yako. Amen. Do not allow fear to muscle your confidence. Amen. Usikubali ya kwamba uoga ukamate ujasiri wako, ushindwe na kumshukuru Mungu, ushindwe na kumsifu Bwana. Amen. Wakati utaingia katika kiwanja cha sifa, Bwana na yeye ataingia katika kiwanja cha vita. Amen. When you enter in the arena of battle, when you enter into the arena of praise, the Lord will enter into the arena of battle. Na atakupigania. Amen. Praise requires faith. Sifa zinahitaji imani. Without faith hauwezi kumsifu Bwana kama uko ndani ya vita. So ukiona mtu anamsifu Bwana na bado hajapona, bado msaada haujakuja, huyo ni mtu anaeleza imani yake kwa Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. So praising before victory demonstrates a bold step of faith in action. Praise is faith in action. Sifa ni imani ikitenda kazi. Amen. So when you are saying winner, hey, winner, winner, hey, winner, Jesus you are a winner, winner, battle, battle you won forever, winner. Na unasifu na unarukaruka, watu wanafikiria ni vile ulikula vizuri jana. Hawajui sio vile ulikula vizuri jana, ni vile unaona utakula vizuri kesho, kwa sababu uko na imani yake. Yeah, sifa inasema hapa nipo sio mwisho, hapa nilipo sio mwisho. You can praise your way through out of that situation. Unaweza kumsifu Bwana hata kama unaosha sufuria ndani ya nyumba. Saa ingine unashikwa na kichaa ya kiroho, unashika kijiko unaanza kusifu na hiyo sufuria, watoto walienda shule, unasifu unasifu ndani ya nyumba, watu wanashangaa ni kitu gani kinaendelea.
Wewe unajua ya kwamba my eyes are seeing something different. Amen. Kama shida iko hapa, see beyond hiyo shida. Ona victory. Remember Jesus alienda kwa msalaba akijua kabisa anaenda kukufa, lakini Biblia inasema ya kwamba aliona beyond msalaba. He saw beyond death. Amen. That is why he went in confidence. Maana alijua Mungu ni mwaminifu, atamfufua. Amen. Hallelujah. Unapomsifu Bwana kwa imani ni kama kumshukuru mtu aliyekwambia atakuwekea pesa kwa account. Unaanza kumwambia asanti na bado haijaingia. Amen. Unasikia dada yangu? Ati nitakuwekea 10,000 kwa account. Asante sana. Mungu akubariki. Lakini umeiona kweli? Bado haijakuja. Kwa hivyo ukiona mtu anasifu Bwana kwa imani, huyo ni mtu anajua ya kwamba aliniahidi atatenda. Na hakuna kitu kingine ninaamini. Haleluya. Yeah. Kwa hivyo ataitenda. Na imani ya kweli yaonyeshwa kwa matendo, hivyo Yakobo anasema. So kama una imani unaonyesha kwa matendo. 54 Isaia, Bible inasema sing O barren woman. Wewe mwenye haujawahi kusikia utungu wa kuzaa, imba. Na mama anaweza kuuliza niimbe niimbie nini? Siimbi. Lakini Bible inasema imba wewe mama tasa, wewe ambaye hujawahi sikia utungu wa kuzaa, kwa maana watoto wako ni wengi kuliko mwanamke aliye na mume. Bwana asifiwe sana. This is a praise of faith. Ni sifa za imani. Unamsifu Bwana kwa imani kwa sababu unajua something is going to happen. Amen. I release the spirit of praise in your heart in Jesus. Pokea hiyo roho ya sifa ndani ya moyo wako. Kama umekujamana wiki hii, umekutwa na shida, umeinamishwa kama yule mama wa hekalu na mizigo ya shida, natangaza uinuke leo katika jina la Yesu. In praise may you be raised katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Wakati unaanza kusifu na kitu hakijatendeka, Mungu anaona huyu mtu ananiamini. Huyu mtu haamini adui, haamini kile shetani amefanya, anaamini kile ninaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Can I tell you about Paul and Silas? Acts chapter 16. Hiyo story inaanza verse 16 lakini 25 and 26. Biblia inasema usiku wa manane, hata kama walikuwa wameshikwa, look at this, look at this, bila hatia. Wameshikwa wakawekwa ndani bila hatia kwa sababu tu walihubiri. Hiyo ni hatia kweli? Hakuna kitu kibaya walifanya, kwa sababu wamefukuza pepo ndani ya msichana aliyesema hawa ni watumishi wa Mungu, njooni mkawasikilize, lakini wao wakajua anatumia wabaya. Anasema vizuri, lakini ushaona watu wa aina hiyo. Positive testimony but the motive, the heart. Moyo ni mbaya. Haleluya. Wakafukuza hiyo pepo. Biblia inasema wakawekwa ndani ya gereza. Lakini usiku wa manane, verse 25 26, Acts chapter 16, Biblia inasema wakaanza kumsifu Bwana wakiimba nyimbo za tenzi katika gerezani. Na Biblia inasema ya kwamba kukakuja nini? Earthquake. There is power in praise. Hallelujah. There is power in praise. Wakati ambapo msukosuko ulikuja katika ile gereza, Biblia inasema namna gani? Ya kwamba minyororo ikakatika kutoka kwa miguu na mikono. Haleluya. Milango ya gereza ikafunguka na wakajipata wako sawa. Mwenye gereza akasema yule askari, hey, labda wametoroka, alikuwa amelala. Wakamwambia hatujaenda. Tutatorokaje na mlituleta hapa na mtaharuku ya watu? Mtatutoa hapa ndani na hiyo mtaharuku, hatuendi. Creating an opportunity for the praise of the Lord.
Mtatutoa watu wakiona, ndio waone Mungu wetu anaweza. Hata wewe usikatae na ushuhuda, wacha testimony yako isikike. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So this is what I'm saying. If the battle is fierce, increase your praise. Kama vita ni kali, ongeza sifa. Bwana asifiwe sana. Na utapata ushindi, haijalishi ni saa ngapi. Hii ilikuwa usiku, midnight. Haujui Mungu atakuja saa ngapi, wewe msifu tu. Amen. Wewe fanya nini? Wewe msifu tu. Haujui atakuja saa ngapi, lakini wewe msifu. Haujui atatumia nani, hujui atakuja akipitia njia gani. But rest assured God will. Do not wait for things to improve. Praise through that darkness and light will appear at the end of the tunnel. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingojee mambo yakuwe mazuri. Pita ndani ya hayo mambo kwa sifa na giza litaondoka na utaona mwangaza mwisho. Amen. Usingojee mambo yawe mazuri. Amen. Najua kuna watu wanangojea mambo ikiwa mazuri. Let me encourage you today. Hata usikubali kiongozi wa ibada hapa aseme nani yako na testimony, wewe unasema hauna. In fact, ukikaa chini uone yale mambo Mungu amekufanyia. Unajua sisi tunafikiria kupata pesa ndio muujiza tu. Amen. Usikubali ibada ipite bila kusimama hapa utoe ushuhuda. Tulienda ushago. Mtu mmoja akasimama akasema niko na testimony. Akasema nataka kushukuru Bwana watoto wangu wameolewa. Nikafikiria waliolewa siku hiyo. Wameolewa miaka sijui 3. Lakini anakuja tu kuendelea kumwambia Bwana asante, watoto wangu wameolewa. Kwa sababu mtu hataki sisi naonaga tunaamua nani anakuja kumsifu Bwana kwa kile amefanya. Unafikiria ni hiyo ya siku hiyo tu ama ya wiki hiyo. Can't you say nimesimama hapa kusema asante kwa Bwana maana sikupelekwa na mafuriko kama wewe. Sio bali ni muujiza. Haleluya. Amen. Ninawatia moyo siku ya leo ya kwamba lazima Mungu atakupigania. Hata kama vita ni kali, inua sifa. Haleluya. Inua nini? Do not allow the devil kukuambia ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu hana haja na wewe. Don't complain. Hallelujah. Do not complain. But thank God for that situation. Amen. Hamshukuru Mungu kwa sababu hiyo situation ni nzuri. Unamshukuru kwa sababu na imani atakutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. So do not wait for things to improve. Just raise your praise. Amen. Nani alisikia ndege wakiimba leo asubuhi? Kabla hujaamka, na vile kulikuwa kunanyesha na vile baridi ilikuwa kali. Kuna mtu alisikia ndege? Itadepend kama uko karibu na mahali iko na mti. Kama hakuna miti karibu na wewe labda hukusikia. Lakini ndege wa angani wanaimba sifa kila asubuhi, lakini hata hawajui watakula nini hiyo siku. Amen. Lakini wana imani ya kwamba Mungu mwaminifu leo atatupatia chakula hata kama jua limewaka. They have never failed to sing that song in the morning. Kwa nini sisi tusiimbe kila asubuhi tunapoamka na jioni tunapoenda kulala? Amen. Praise while waiting for your breakthrough. Msifu Bwana unapongojea upenyo wako na vita zako zitakuletea baraka. Siku hiyo hawa watu walianza kuokota, baada ya kupigana vita, waliokota nyara nyingi sana. So baada ya vita kuna baraka. So wakati unangojea hiyo victory, msifu Bwana. Amen. Najua walibadilisha mahali hapo wakaita Beraka, meaning blessings. Imagine. Baada ya kumngojea Bwana na Bwana akawapigania, wakaona the victory of the Lord, wakabadilisha hapo wakaita Beraka, which means blessings. Kwa hiyo kila vita kuna baraka. Kwa kila vita uko ndani kuna baraka. Actually hata ndio shetani anapigana na wewe, kwa sababu anajua kuna baraka hapo, ndio sababu hataki uende mbele. But ni vizuri kumshukuru Bwana.
Amen. And I declare today in Jesus' name. Mahali ambapo ulilia utacelebrate katika jina la Yesu. Sijui nani ninazungumzia, lakini nasema mahali ulitoa machozi kwa uchungu utaenda kucelebrate katika jina la Yesu. Mahali ulipata kuaibishwa utatukuzwa hapo katika jina la Yesu Kristo. Wiki hii vizuri tusemaye testimony. Wiki hii nilisikia mtumishi wa Mungu ambaye tauni hii ameinuliwa na Mungu kwa level ya juu sana. Tukiwa kwa conference, na yeye ndiye alikuwa host wa hiyo conference. Anaambia mwenye ana facilitate, ulipokuja hapa mara ya kwanza kuleta mafundisho ya viongozi, mimi kazi yangu ilikuwa kulimia maua kwa hiyo kanisa. I was nobody, I was nothing. Mimi hata ndio nilikuwa mnanituma nini photocopy. Nilikuwa kijana ya mkono ya kutumwa. Na kwa sababu ninamjua, I know it's true. Lakini mkiniambia nitoe kopi 10, natoa 11. Ninawapea 10 na mimi nabaki na moja nikisomea nje, maana siwezi ruhusiwa kuingia huko. Mimi ni mtu ya mkono, kazi yangu ni kulimia maua. Anasema wacha ni confess leo nilikuwa nachukua moja. But today he is elevated by God. You cannot ignore him this time. Bwana Yesu asifiwe sana. Because our God anajua kuinua watu wake. Bora uwe mwaminifu mahali uko. Na wacheni ni wa encourage siku ya leo. Usiwahi ona vita ukafikiria Mungu hata kupigania. Don't you ever kufikiria hata siku moja ya kwamba hapa nitaisha, because hautaisha. Our God is faithful. And I think it is good I say this. Sometimes we don't qualify, but we are his children. Atadu, sisi ni watoto wake. Saa ingine hata si hata wewe ukiona mtoto wako amefinywa na mlango, hata kama ulimtuma akakataa kwenda, utasema wacha kaone hivi. Si utakimbia haraka kufanya nini? Sometimes hata we don't qualify. Lakini Mungu atatupigania tu kwa sababu sisi ni watoto wake. Na hakuna mtu mwingine wa kutusaidia. Amen. Your place of pain shall become your place of testimony. Mahali ambapo ulisikia uchungu hapo, hapo ndipo utaenda kutestify. Tumesikia mtumishi wa Mungu anatestify. Saa hiyo huyu mkubwa alikuwa mkubwa miaka mingi. Anasema kama ungesema no hatungekuja. Amen. Kwa sababu gani? Mahali ambapo yulionekana a nobody, God will make you to be somebody. Katika jina la Yesu Kristo. Naweza kuwa hata katika familia they don't regard you. Eh? Hawakuhesabu kama mtu wa maana. But let me tell you, God will raise you to a level. Mahali ambapo hawatakuignore katika jina la Yesu. Wanasema ya kwamba hatuanzi mkutano mpaka fulani afike. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unapoanza kumsifu Bwana ina affect watu wengine. Amen. Kwa hivyo hiyo praise si yako peke yako. When you raise praise in your house, hata watoto wanakuwa affected na hiyo praise. Kwa sababu praise is contagious. Because praise is motivated by joy. Si ndio? Si mtu anasifu Bwana kwa sababu ya hiyo furaha. Na hiyo joy inaambukizanwa. Wakati mama anafurahi ndani ya nyumba, hata mzee nakwambia atafurahi. Wakati mama amenuna ndani ya nyumba, amekasirika, hata mzee anaogopa kuitisha maji kwa sababu hajui itakutaenda aje. Lakini wakiona mama amefurahi ndani ya nyumba, mpaka watoto wanaanza kuimba na wanafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akuinue. Si Mungu akupeleke katika level ya juu. Haleluya. Si Bwana akupiganie vita zako zote katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu sifa ni silaha, sifa ni funguo, sifa ni strategy ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo unaanza kumsifu Bwana, Mungu anaingilia kati, maadui wanaanza kutawanyika na nyororo zinaanza kukatika na breakthrough inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. May the Lord raise you from that battle in Jesus' name.
Wacha Bwana akupe utukufu mahali umeaibishwa katika jina la Yesu. Amen. Kama wewe ni mgonjwa, natangaza siku ya leo upokee uponyaji wa kudumu katika jina la Yesu. Kama una struggle financially, natangaza neema ya Bwana ikupatie financial breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Kama uko na shida ya kijamii pale nyumbani, kuna struggles, battle zako ni za kifamilia, natangaza katika hiyo familia Bwana awapatie breakthrough katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema. May every closed door be opening now for you in Jesus' name. Let every chain break in the name of the Lord. Let every battle turn into great favor. Katika jina la Yesu. Hallelujah. May you receive your divine breakthrough. Katika jina la Yesu. In every area of your life. Wacha wimbo wako uwe ni wimbo wa sifa. Katika jina la Yesu. Sio kwa sababu chako inapikwa. Kwa sababu ushindi umepatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa sababu umepokea kitita cha pesa, hapana, kwa sababu najua ni Mungu amesababisha hiyo pesa ikuje. You are not praising because of the money, you are praising because of the giver. Kwa sababu he is the Lord. Amen. Nataka tusimame mbele za Bwana. Na leo tutamsifu Bwana kwa wimbo moja kabla hatujafanya mambo ya maombi ya kutamatisha katika jina la Yesu. Hallelujah. So, Sister Mary, wina hey, wina. Tuimbe hiyo sifa, alafu tutaomba katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you, Lord. So tunaenda kumsifu Bwana tukiamini ya kwamba hii ni silaha ambayo inaangusha kila silaha zingine zote za kipepo na za kishetani katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Baba, tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Twakushukuru kwa sababu ya neno lako siku ya leo. Baba, tunapoenda kukusifu na wimbo siku hii, tunaomba ya kwamba Bwana, kila vita iliyoinuliwa na adui katika maisha yetu ikaweze kupata ushindi katika jina la Yesu. Tupatie ushindi dhidi ya maadui zetu Bwana. Tupatie ushindi Bwana katika jamii, katika area ya fedha, katika maisha ya kiroho. Tupatie ushindi Bwana hata katika huduma na katika kazi yako na hata katika taifa letu. May you give us great victory, our Father, because you are good and you are faithful and you are mighty. Twakushukuru na twakuinua. Kwa Yesu Bwana tunaomba na tukushukuru. Amen. Tuingie katika hizo sifa katika jina la Yesu. Tupige makofi hayo ya kwa Bwana. Winner, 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 winner. Jesus, you are a winner, winner. Battle, battle, you won forever, winner. Winner,
Winner, winner, winner. Jesus, you are a winner, winner. Battle, battle, you won forever, winner.
Winner, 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 winner. Jesus, you are a winner, winner.
Battle, battle, you won forever, winner.
Winner, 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 winner. Jesus, you are a winner, winner. Battle, battle, you won forever, winner.
Winner, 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 winner. Jesus, you are a winner, winner. Battle, battle, you won forever, winner.
Are you a winner? I am a winner. Are you a winner? I am a winner.
The Lord Jesus.
Are you a winner? I am a winner.
The Lord Jesus.
Winner, winner,
winner, winner, winner. Jesus,
Winner, winner, Jesus, you are
Winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you are forever winner.
One, two, three, four.
Winner.
Tushangilie Bwana Yesu. Amen. Amen. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Naomba ya kwamba Bwana utupiganie kila aina ya vita katika maisha yetu, ili ya kwamba Bwana tuweze kupata ushindi. Siku ya leo Bwana, tumejifundisha ya kwamba hata tukiogopa tuje kwako kwa maombi na maombezi. Bwana, tumejikumbusha ya kwamba tusisahau mahali umetutoa, ili tukushukuru kwa ushindi ambao umetupatia mbele, ili ya kwamba Bwana iwe testimony yetu kwa wale ambao Bwana bado wanang'ang'ana katika area hiyo. Siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo, twainua sifa zetu kwako kwa kuabudu, kwa kuinua. Twasema wewe ni Mungu mkuu na mwaminifu na hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe umetushindania mbele, hata sasa utatusaidia na utatushindania. Naombea wapendwa wako na wapeana mikononi mwako. Kila hitaji walilo nalo kutana nalo sasa katika jina la Yesu. Walio wagonjwa natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Walio na mahitaji natangaza utwalizi wako katika jina la Yesu Kristo. Wale walio katika vita Bwana za kila aina natangaza ushindi wako katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Kwa kushukuru na kwa kuinua, maana hakuna kama wewe. Na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na tumeshukuru. Amen. Tupigie Bwana makofi. Haleluya. Asanteni sana. Bwana apate kuwabariki. Bwana awape wiki njema na wiki ya ushindi. In every battle ambao uko ndani, may you go and encounter victory katika jina la Yesu. Tumshangilie Bwana tena katika jina la Yesu. Amen. Thank you. God bless you. Amen. Naomba niwakumbushe ya kwamba tunahitaji kuliombea taifa letu sana kwa sababu ya yale mambo ambayo yanaendelea. Wale ambao ni wa Rift Valley, mnaelewa what it means hayo mambo yakianza hivi. Si tunaelewa? Kuna watu hawajali kwa sababu hawajawahi kupata, lakini sisi tunakumbana nayo hapa kwa hapa. So tuombee viongozi wetu, imekuwa mbaya sana, imechafuka sana, ni kama wamejisahau. So tuwaombee bila kusimama upande wowote, bila kusema ni one term ama ni two term, sababu sisi tulisema hatuko one term na hatuko two term, sisi tuko neutral. Sawa? Tuwaombee wote na Bwana atatubariki. Ningependa tuweze kuomba kwa sababu pia kesho kama wa maaskofu na wachungaji tutatoa press statement saa 3 saa 4 asubuhi, kwa sababu tunataka kutoka ku address the nation, kwa sababu ile bill ambayo inaitwa religious bill ilikuwa imepangwa ya kushika mateka kanisa, ni kama imepita chini ya meza na imefika Senate, hata baada ya kuwa promised ya kwamba imeondolewa. So kesho tunataka kutoa statement ili tuweze kuhesabika ya kwamba hatukunyamaza. Na maybe sitasema saa hii, lakini maybe naweza kuwawekea kwa wall yetu hiyo ya church some of the things ambazo hiyo bill inasema, muone hatari yenye iko kwa serikali kuregulate, kwa sababu kanisa, you cannot regulate the church. Kwa sababu shida ni ukifikiria unaondoa yule mbaya, yule mzuri bado anajipata pale, kwa sababu hautakuwa na sheria mbili. Unaona, hiyo ndio shida, hauna sheria mbili ya kuleta huyu na kuondoa huyu. So katika hiyo bill kuna mambo ambayo sio mazuri, and one of the worst kwa hiyo bill ya kwamba hauwezi kuconvert mtu wa imani hii umlete kwa imani hii. Hiyo ni kumaanisha huwezi hubiria Muislamu umfanye kuwa Mkristo. Ukimhubiria kwa mfano, kama ni mtoto umhubirie aende aseme, Unapelekwa kotini na unakuwa charged na unafungwa. Wameweka mpaka kifungo kile ambacho utafungwa sijui miaka 7 ama ni ngapi. Sasa si unaona kazi yetu kama Wakristo imeisha? Si kazi yetu ni kuevangelize na kuleta watu kwa Kristo. Tulifikiria vibaya. Tulifikiria tuko na serikali ambayo ni Christians, lakini pia hata ile bili ya lesbianism na nini bado ilipita. Maana kuna kitu wanatumia. Wanasema na hiyo bill hata kama president hata sign, kama hata irudisha parliament, kuna siku zikifika imepita automatically. Sio lazima asaini. So wanatumiana hiyo delay kidogo. Sasa hii nayo wamepitisha nyuma. Walitupromise ati wametoa. In fact hata tulikuwa na mjadala hapa na tukawa na huyu lawyer mwenye alichaguliwa LSK Kajama, because Kajama is for the church. No wonder Mungu amemuinua kwa hiyo kiti. Is for the church. Na akatuambia mambo mengi sana ya hiyo bill, akatuambia hiyo bill ikipita wengi wenu mtafunga makanisa. Kwa sababu ukipatwa tu umesimama na mtu, hata Mkatoliki unataka kumwambia aokoke, aseme huyu anataka kunitoa kwa imani yangu, unashikwa. Akienda bora tu huyo mtu atasimama kwa koti atoe ushuhuda aseme ni kweli alikuwa ananisurutisha niache imani yangu. Si mnaona hiyo kitu ni mbaya? Na pamoja na hayo wanasema mhubiri lazima akuwe na diploma, na wanaita level 6 nowadays, wanaita level 6. So that is higher diploma. Na kuna watu waliitwa lakini hawakusoma masomo ya kawaida, tutawapeleka wapi? Na wanafanya vizuri sana kwa huduma, kwa sababu huduma si makaratasi ya shule, si ndio? Si unajua huduma ni mwito wa Mungu. Sasa hao wahubiri wote sasa watafutwa kazi kwa sababu hawawezi kusoma. So tuombee taifa letu, tuombee rais wetu, kama kuna kitu kibaya kimemuingia kimuondoke, kwa sababu ni mtu mzuri tu, si mbaya, lakini mtu anaweza kuingiwa na mambo. Sawa sawa. Na mtatuona kwa TV, sababu tumeita media zote tukitoa hiyo statement ya kusema tumekataana na hiyo bill kesho saa 4 asubuhi, na nafikiri hata katika taarifa za habari zitakazofuata watazionyesha, kwa sababu hii serikali hata ukiomba appointment huwezi pewa. Wakisikia ni church nowadays hawapeani, so huwezi ona wakubwa. Hata gavana hapa, isipokuwa Mungu akupe favor kupata appointment, tuende umuone mwambie kitu. Sasa wakishafika hapo inakuwa ngumu. That's why tunatumia media, maana wataona news na wasipoona wataambiwa. So Mungu atusaidie, tuendelee kuombeana pia na tuombee wapendwa wetu ambao bado hawajarudi, ili ya kwamba Bwana atagusa mioyo yao waweze kurudi katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, Mungu awabariki. Asante Pastor Lea kwa kutuongoza vizuri. Karibu tumalizie.
Amen. Tumebarikiwa sana na ibada imekuwa nzuri. Utukufu na heshima zote kwa Mungu. Hatuwezi malizia kama watoto wetu waja dance, maana walikuwa wamepanga watadance siku ya leo. Ni vile tu stima ilituchenga kidogo, na kwa sababu imerudi, tunaomba mjiandae ili mkuje mdance, muimbie na muinue Mungu wenu in Jesus name. Karibuni watoto wetu.
Shine.